Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Coach. Na leo nataka nikufundishe kuna kanuni za kutuma message kwa mpenzi ambaye mmeachana. Usipozijua kanuni, kila wakati utakuwa unakosea na unarudisha process nyuma ya kumrudisha ex wako. Sasa kuna kanuni kuu tatu lazima uzizingatie. Kanuni ya kwanza, usitume kamwe ujumbe usio na kitu. Mfano, unamtumia message hewa au hey, hi. Ule ni ujumbe, tunasema ni ujumbe hewa. Ule ujumbe ni ujumbe ambao haumuhitaji kufanya judgment ya kitu chochote, haumuhitaji kueleza au kupata taarifa nzuri. Message hakuna. Salamu tu kwa ex wako haifai, labda kama kuna taarifa ya msingi. Ndio maana kwa ujumbe huu hewa au ujumbe ambao hauna kitu, hauna maana yoyote, usimtumie ex wako. Pili, sheria ya pili, kamwe usikimbilie kuzungumzia hisia zako, kuwa mhitaji sana na ex wako, pia kuweka wazi nia ya kutaka kurudiana. Unapomtumia message, usiweke wazi nia ya kutaka kurudiana naye, usiweke wazi hisia zako. Uliponiacha mimi sasa hivi siri nateseka, tangu niache, yani mimi watoto wamenisumbua tangu, yani unapotoa hisia kwamba unapitia maumivu, sio kusema anakuonea huruma, yani ndipo anashangilia, ngoja ukome. Kwa sababu mtu mnapoachana usifikiri mlikuwa mnapendana, hapana. Inapofikia hatua ya mtu kuachana, ina maana mvuto ulikuwa umeshaisha. Anachohitaji kwa sababu umeachana, anataka ukome. Kama anataka ukome, unapomwambia hisia zako za maumivu, anashangilia baada ya kuumia. Sasa unachotakiwa nini? Ficha hisia zako, umia ndani kwa ndani wewe mwenyewe, lakini unajua mimi silili kwa kitu chochote. Lakini cha tatu, kamwe usibishane au kusema jambo baya kwa njia ya ujumbe wa maandishi. Ni kweli kuna vitu yawezekana visiwe sawa, au kuna kitu unamlaumu, au kuna jambo unahitaji linakuuma alikufanyia. Usije ukatuma ujumbe wa kutaka kama kumlaumu, kutaka kuleta ugomvi, kutaka kuleta mabishano. Ukileta staili ya hivyo, utashangaa sio muda mrefu hata anakublock na kublock, kwa sababu anapokuacha wewe unakuwa hauna mvuto tena kwake. Ni mtu ambaye ameshaanza kukuona wa kawaida sana, kwa sababu kitu alichokuwa anahitaji kwako ameshakipata, kwa hiyo hakuhitaji tena. Unachotakiwa wewe ni kutokuja kutuma message yoyote ambayo inatengeneza ubishani au inatengeneza ugomvi au inatengeneza utofauti, kwa sababu ukifanya hivyo, ina maana solution yake ni kuona umeanza tena kuleta kero. Amesha kuacha kwa sababu ulikuwa kero. Sasa tena unaleta ujumbe ulete kero, atakucancel. Muda mwingine asipokee simu, asijibu message au akublock. Sasa kabla ya hayo yote kutokea, it's better jaribu kujiuliza kwenye message zako unazotuma inakuaje, kwenye ujumbe wako unaotuma inakuaje. Hii itaweza kusaidia ili usije ukachanganya na ukaja kuumia. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.